Vipi? Uko vizuri?
Wagwan. Oya oya.
Oya oya. Mambo yanaenda?
Ni sana.
Production inasemaje?
Kama kawaida.
Hivi kwenye production kuna kwenda kusoma, kuongeza ujuzi, ama kadri ambavyo sikio lako linasikia basi inakuwa ni vizuri sana wewe kutengeneza beat mpya?
Mimi nadhani ni kadri time zinavyokwenda ndio skills zinazidi kuongezeka pale na juhudi unavyoongeza kufanya kazi.
Okay.
Yeah, yani unapokaa na kitu ndo unapotambua kitu kila kukicha. Yeah.
Kwa hiyo watu na wewe wakija kwenye studio yako kufanya kazi, bei unaochaji ni kiasi gani kwa underground, lakini pia na kwa wale A-list artist? Kwa sababu walikuja Estukize
A-list
Yes.
akasema ni milioni 4, milioni 4 kwa A-list, lakini kwa kawaida huku oya oya, hebu tuambie wewe price zako ziko vipi?
Ndio hiyo kwa A-list.
mi kwa A-list ni 2.5.
2.5 million. Kwa hiyo Jay Melody akija pale akiwa anatolea hizi hit anatoa 2 million. Au ni familia?
Yeah. Jay, starting ilikuwa as in kama family, but baadaye yeye mwenyewe tu aliona baada ya kukaa ile na kupenda akaona kama mtonyo umeingia mrefu sana, akakaa niambia bwana Genius, inabidi ndugu yangu tukae chini ili at least na wewe unaokota okota.
Okay.
Ila the first time mimi nilimpokea as in family na tulikuwa tunafanya kazi kisela, amepata inshallah, akikosa poa, lakini for right now tunafanya as in sasa kazi kama kazi.
Okay.
Okay, hapo kwenye Nakupenda, kwa sababu ye mwenyewe amekiri Jay Melody kwamba ni wimbo ambao umemuingizia pesa sana.
Sure.
Producer uko hapa umeproduce.
Yeah.
Ile ala ambayo tulikuwa tunaisikia ndio imewavutia wengi wao, ukiacha melodies za msanii, vocals zake.
Yeah.
Umenufaika chochote katika uhalisia wa mapato ambayo yametokana na wimbo ule? Acha studio session, maokoto ya wimbo, kwa sababu kuna digital platform hizo, watu wanaweka miziki huko.
Ndio.
Kwenye shows sina uhakika sana, lakini kuna ile mifumo rasmi ya mapato. Vipi kuhusu hilo?
Kiukweli nipo kwenye mifumo. Nipo kwenye mifumo.
Hata kama upo unaruhusiwa kusema pia. Yule mwanetu tu.
Yeah, hata kama yeah, of course, kwa sababu unajua nini kaka?
Familia. Familia.
Unajua yule pale ile kesi sio yake ile. Ile ni kesi ya kwa sababu unapodistribute nyimbo kuna sehemu za kujaza mtu ambaye amecompose, mtu ambaye ameproduce, mtu ambaye amefanya instrument peke yake, mtu mwingine ambaye amemix, amefanya na mastering.
Producer.
Kuna sehemu za kujaza. Ina maana kama mtu hakujaza, sasa kama wewe hukutoa details zako kama producer, hauwezi kupata yale maokoto. Lakini sisi tulishafikia makubaliano kitambo kidogo. Nadhani mimi nimeanza kufanya hivyo kwenye nyimbo ipi? Halafu nadhani ni Halafu. Nyimbo inaitwa Halafu.
Alafu.
Ndo tumeanzia pale. So
Hivi? Okay.
Noma sana. Okay.
yeah.
Na utaratibu upo vipi? Kwa sababu okay, sawa, wewe umejaza taarifa zako, lakini unajua siku ambayo anaenda kuchukua maokoto. Yani unanielewa sijui. Yani uwazi uko vipi?
Anakupigia simu.
Kwa sababu anaweza kaenda tu siku yoyote wewe una taarifa, ama kule kule wanatenganisha, au inakuwa vipi?
Yeah.
Yeah, kwa sababu hata kama nikiwa mimi sijachukua ile pesa, ile pesa huwa inaingia kwenye blacklist.
Yeah.
It means kwamba yeye mwenyewe hawezi itoa. Umeshanielewa? Yeye hawezi itoa wala mimi siwezi itoa ikiwa sikujaza taarifa zangu.
Sasa ndo ushajaza.
Umeshanielewa? Sasa kama nimejaza taarifa zangu, kwa maana siku ambayo yeye anachukua, si unajua kuna dashboard, si ndio? Ile dashboard ipo kwetu sote, ipo kwake na kwangu mimi. Kwa hiyo unajua sasa kilichoingia ni hichi hapa.
Subiri, subiri kwanza Genius, subiri. Twende pole pole.
Ndio.
Twende taratibu.
Muda upo.
Muda tunao wa kutosha ndugu yangu. Hapo umenishtua kidogo, umezungumzia dashboard.
Dashboard.
Dashboard ni issue private sana.
Ndio.
Yaani kama wewe una account ya YouTube, wewe unaweza kuona dashboard yako wewe.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Hata director ambaye amedirect video hawezi kuona hiyo dashboard.
Sawa sawa.
Wewe ukiniambia dashboard unaiona dashboard ya Jay Melody, unanichanganya kidogo.
Ya Jay Melody. Kwanza kwa ngoma ipi? Ngoma
No.
Hebu tuelekeze, labda sisi ndo tuna taarifa fupi kidogo.
zake au ngoma
Ari mimi kwamba dashboard ya Jay Melody sio. Ndio maana nikasema kuna dashboard ya maokoto tofauti na zile, yani kwa sisi sasa kama maproducer tunajua kilichoingia.
Ni ya ipi ulikuwa unaizungumzia?
Yani kuna taratibu ambazo utazifuata alafu ujue kilichoingia na kinachotoka. So kama kitakuwa kimetoka kitu chako, kwa sababu yale maokoto sasa yanatoka kwa wale madistributor wetu ambao wana distribute, sio Jay sasa.
Yes, ndio.
Sijui unanielewa?
Aha, okay.
Yaani mimi kwa mfano mimi nipo kwenye taasisi ya Smile Sasa.
Nishakuelewa. Sawa.
Umeshanielewa, na Jay yuko Smile Sasa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wale Smile Sasa ndio wanatenga hichi cha Jay, hichi cha Genius.
Yeah.
Kwa hiyo wakichanganya sasa, mimi ndio naweza kupambana na Smile Sasa, sio Jay.
Na hapo nishakuelewa.
Ah, sema haina neno.
Haina neno.
Kwenye maokoto wewe unajua unatakiwa wewe na maokoto mengi kwa sababu mimi kuna mtu ashaniambiaga hivi hivi unajua yule jamaa yule producer Genius Genie.
Yeah.
Yule jamaa inabidi awe na hela nyingi sana kwa sababu ameproduce ngoma nyingi sana. EP by the way ya Chege Chigunda pia ulihusika sana mule.
Hata albamu ya Jaji.
Umeona sasa upo kwenye matukio mengi sana ya kimuziki. Janjalo pia umefanya naye hit mbili tatu ambazo huenda zikawa zimemrudisha sasa kwenye peak ile. Mlifanya ile ngoma ya Batu Bas sijui nini zile. Maokoto sasa kwako wewe watu wanaona kama wewe mbona ufanikiwi sana sasa? Au wewe mafanikio yako unayapima kwenye nini?
Wewe umejua?
Yaani kwamba ili tujue kwamba wewe umefanikiwa tuyaweke wapi?
Ngoja kwanza niliweke hili wazi. Unajua hili swala la maokoto kwa upande wa sisi kwetu hapa East Africa ilichelewa kidogo, yani hiyo elimu kwetu ilichelewa.
Ndio.
Isiwe tu uongo. Ni watu wengi, hata huyo Estukizi sijui nani, tumeanza kugundua hilo swala ni muda si mrefu. Ndio maana hata yeye mwenyewe kuna ile nyimbo nadhani sijui ni nini ilishushwa ile, kwa sababu baada ile nyimbo ya nani ya Rayvanny.
Sema.
Kwa maana baadaye amekuja kugundua kwamba kumbe mimi na bilioni 1 au kumbe mimi na milioni 700. Umeshanielewa? Ila time imeshaenda. Umeona, na yeye process hakuzifanya. Sasa baada ya kuzifanya zile process ndio ilibidi ishushwe tena ipandishwe. Kwa sasa na mimi ikiwezekana naweza nikafanya hizo process kwenye vibao vyote ambavyo nimevitengeneza mwenyewe.
President alikuuliza hapa kwamba ulinufaika na chochote kwenye Nakupenda.
Vibao
Nafikiri Nakupenda ipo kwenye list ya zile ngoma ambazo ulifanya for free kipindi Jay Melody anajitafuta, si ndio? Maokoto yalikuja sasa, si ndo ngoma ilishahiti, amkufuata hizo process.
Ndio maana ndio nasema sasa kuna kitu kingine mnatakiwa watu kutambua. Kama mtu ulimsaidia kwa mazungumzo akifanikiwa, usianze kutoa mazungumzo pia kwa sababu ulimsaidia. Sijui unanielewa? Kwa sababu unapokuwa
Au kwa vile saizi bado ni mshikaji wako. Au kwa vile bado saizi ni familia, ni mshikaji wako, kwa hiyo haina neno.
si bado ni familia, kwa sababu for example ni nani anafanya naye Jay Melody, labda let's say collaboration, akisema anakudai milioni 15 utampea?
Yeah.
Hawezi mpea. Lakini mimi leo hii nafanya naye for free na ni muda wote nikimhitaji anakuja, na sio kwamba ana nyimbo moja ujue au mbili tatu.
Oh yeah.
Mimi nishamtengenezea nyimbo 5 zote ambazo zimeondoka zimeiti. Umeisha, na zote zilitoka kwenye mikono yangu mimi.
Na zote zilikuwa bure.
Umeshanielewa? Kwa yeye mwenyewe anani respect mimi na mimi namrespect yeye. The first of all, tutambue kwamba pesa ni zinakuja na zinaweza zikaondoka, ila heshima inabakiaga na upendo.
Okay.
Kwa hiyo mimi cha kwanza kabisa nilichonacho ni upendo na mtu kunijali. Nikiona mtu ananijali basi najua yes, hata kama nikiugua sasa hivi anaweza nisaidia, lakini pesa zangu kama niko nazo nyingi lakini zinaweza potea vile vile.
Okay.
Yeah.
hapa kitaalam ndo ule msemo wa Kiingereza, scratch my back.
I'll scratch your back.
Ndo utaratibu ulivyo.
Anda utaratibu mwenzangu.
Bana, mtu anapokufanyia wema naye pia anarudisha wema.
Yeah.
Lakini najua simu mbili tatu zinaita.
Of course.
Mnasikilizana kama vijana bana hapa na pale na nini.
Of course.
Lakini kama ulivyosema, elimu hiyo imechelewa kufika.
Rekebisha.
Sasa hivi mshajua, mnahakikisha kila ngoma ina mikataba inaandikwa.
Yeah.
Sasa ile ni bidhaa inatoka, si wimbo kama wimbo tu, ni bidhaa inatoka, inapelekwa sokoni, inaenda.
Sio wimbo ya.
2.5 umesema kwa A-list ndo pesa ambayo una charge. Hiyo haihusiani na ngoma kuhit ama wala kutokuhit.
Hiyo haihusiani, hiyo haihusiani kabisa. Hiyo ni
Utajua wewe, limekubali shauri yako, limekataa.
kama litakubali haya, alijakubali haya.
Okay.
Ndio maana kwamba siku hizi wasanii anaangalia kwamba anaweza akaposti kipande kidogo sana TikTok.
Yeah.
Kama umefuatilia wasanii wengi, anaposti kipande kidogo TikTok kabla hajatoa hela ujue hapo. Anaposti kipande kidogo TikTok, anaona watu wameruka nacho.
Oh.
Oh, Genius, malizia mixing ile nyimbo.
Kumbe hiyo inakuwa ni plan.
Ah, kwa maana kumbe wasanii mnaanza kufanya nao kazi kabla hajatoa chochote.
Wa siku hizi wanafanya unafanya naye.
Kabla hajatoa chochote ndo mnaanza kazi.
Ngoja nikwambie, nyimbo ambayo anatakiwa alipie pesa ni ile nyimbo ambayo atairelease.
Okay.
Sio, unanielewa? Ila akija kufanya tu kuingiza sauti, amefanya nyimbo ameiweka kapuni, hiyo haihusiani. Atatoa kiasi chochote ambacho atakuwa nacho mfukoni. Ah, Genius, weka umeme 200,000 300,000, it's alright.
Kwangu mimi sio shida, kwa sababu ye mwenyewe haijamnufaisha wala mimi haijaninufaisha chochote.
Okay.
Ila akitaka kuitoa sasa ndo tuna akiweka kwenye albamu yeye imo, akiweka kwenye EP imo.
Suka ika kwenye album, suka fanya nini?
Yaani yeye alikuwa anajazia EP atajua mwenyewe. Swala liko pale pale. Kwa hiyo siku hizi wanapima hivyo, ana posti zake TikTok huko, watu wakiruka nayo ndo Genius malizia mwanangu ile kile kibao.
Okay. Tikitika tu.
Lakini sasa ni biashara bwana. Kwa nini utoe biashara ambayo unaona kabisa ni hasara na nini?
Biashara. Uwezo mtu hawezi kulipia pesa nyimbo ambayo unajua yeye haina kitu chochote.
Ni kweli.
Inanikumbusha wakati fulani pia ilikuwa kushoot video wimbo ni mpaka uitike. Unaweka wimbo ubaoni, unasikilizia. Ukiona nakubali, unachapa chideo.
Umesemaje?
Ukiona bado, na sasa hivi bado inaendelea utaratibu
Lakini sio mpaka sasa hivi hivyo hivyo. Bado hivyo hivyo, kwa sababu mtu huwezi ukatoa nyimbo yako afu ikawa ina views let's say labda kwa msanii mkubwa afu akawa na views let's say labda 10,000 20,000.
Yes.
Haizi shoot hiyo.
Anaiacha hiyo.
Hiyo anaikaushia na ikiwezekana anaifuta hata YouTube.
Kuna wanangu wanauliza wewe ni official producer wa Dogo Janja au unafanya kazi kwenye studio ya Dogo Janja tu?
Kwamba Genius hujasikia. Wewe ni official producer wa Dogo Janja ama unafanya?
Mimi official producer wa wasanii. Wa wasanii. Yaani wewe ukiwa msanii, mimi ni official producer wako.
Njoo.
Okay.
Kwa maana unaweza kuniita sehemu yoyote nikaja kufanya kazi yako.
Hapo utofauti unakuja sehemu moja. Yaani nilichokuongelea wewe tofauti kama ilivyo kwa Liza. Liza ni official producer wa WCB. Lakini ikitokea sijui kwa mangoma ku mix mix ana mix.
Kiukweli mimi sijae.
Lakini kwa upande wako wewe unaonekana kama ni official producer wa Dogo Janja kwa sababu pia upo kwenye studio yake. Ehe, hiyo haijalishi kwa sababu ile studio hawezi kuwa na rekodi yeye peke yake. Wengine watakuja pia watafanya nao kazi. Lakini ikija kwenye swala bwana la Janjaro, wote tokeni nje nimalizane na Janjaro. Ndio ipo hivyo kwako.
Hapana.
Unafanya naye vipi kazi?
Hapo hajaitolewaga wa mtu kwa sababu ya Janjaro, wala Janjaro hajaitoaga wasanii kwa sababu yake yeye. Yeye ana respect wasanii ambao wamewakuta na sisi tunamheshimu yeye kulingana na cheo chake. Janja mimi sio official producer wa Janja. Kwa sababu nikisemea Janja yeye ametokea kwenye mikono ya Daxo Chali. Sio, unanielewa?
Ndio.
Mpaka sasa hivi bado anafanya kazi na Daxo Chali. Yaani hapa ninavyokuambia ana nyimbo hata album 5 sasa hivi kwa Daxo Chali. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni official producer wa Dogo Janja ni Daxo Chali.
Okay.
Kama ndo unakubali hivyo.
Ila mimi hapa mimi huwa nasimama kama familia yake, kama ndugu, umeona, kama mtu ambaye wa karibu yake, yani akifanya kitu chochote ambacho nikiona kiko sahihi lazima nitumie mimi.
Safi.
Genius, sikiza hicho. Ukikipitisha mimi nimekipitisha. Umeshanielewa? Na mimi nikiwa na swala langu nitamwambia nani Janja, kuna hichi na hichi, anasema basi poa, tunapitia tutafanya hivi na hivi, umeona? Kwa yule ni as in family, sio simwekagi kwenye upande wa ubosi wala kwenye upande wa kitu chochote kile.
Okay.
Haya, kabla tujasikiliza kazi, kuna sound fulani ambayo Jay Melody ni kama anaitumia sana na amekuwa na bahati nzuri kila anapoitumia ngoma zinaenda. Najua mkono wako unahusika.
Ndio.
Ni kama fiesta fulani hivi. Unajua nikisema hivyo, ile midundo inavyodunda inapeleka kuaminisha wasanii wengine kwamba inawezekana tukifanya hivi ngoma zikaenda. Tunawasikia sikia wengine wanafanya fanya baada ya hapo. Wasanii wakubwa tunasikia wengi tu wamefanya hiyo sound.
Wamefanya wengi.
Sijui tunakwama wapi, lakini sound ama piano sound imeteka sana, imekuwa rahisi watu wengi kuifanya, lakini ile ina ugumu gani? Kwa sababu nafikiri bora tungebaki kule, kwa sababu ni danso kama danso fulani hivi, ina ubongo flavor ndani yake, at least inabaki hapa nyumbani hivi, lakini amapiano ni inatuhamisha kabisa, tunajua watu wote tunajua kwamba hili sio jambo letu.
South Africa.
Nini unaweza kusema hapo?
Kwanza niseme nishukuru kwanza kwa nimekuwa kidogo nikifanyaga instrument, asilimia nyingi Watanzania, baadhi ya Watanzania wanafuata, kwa sababu nilianza kufanya zile vibe kama reggaeton, lakini nimechanganya Arabic, ile nyimbo ya Ubauru, ikaja na Jieka, still nilifanya vibe hilo hilo na nikaanza
Hapo pale kati unachomekea na ki sound fulani kama nani ya nani.
na watu nikaanza kuona watu wengi wanakuja wanafanya na mimi nikafurahi, nikaona kweli vitu vinaeleweka. Kuja kufanya na kupenda pia nikarudisha mziki wa zamani wa Zuku. Nilisema hebu ngoja nifikirie kufanya hichi kitu, nikafanya Zuku ambayo Zuku ile tumeileta kwenye ukisasa sasa. Umeona? Kama kile kidude nilichopiga ti ti ti, nadhani watu wanajuaga ni mziki wa zamani ule kwenye wazungu huko, lakini imeweka kwenye Zuku. Baada ya hapo tumeanza kuona watu wengi wanafanya Zuku sasa hivi.
Weka wafuatilia mziki wa sasa hivi wa generation ya sasa hivi, wengi sana wanafanya zuku. Na wote wanaokuja studio kwangu wanataka kurekodi wanataka zuku.
Okay.
Lakini tukija kwenye swala la mapiano, amapiano waga sio mziki wa msanii. Ule waga ni mziki wa producer na DJ. Umeshanielewa?
How?
Kwa sababu msanii anaweza kufanya ndio kamaliza hivyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo shughuli inabakia nani?
Na producer, yeah.
Ya producer.
Okay.
Kwa hiyo ule ni mziki ambao kuna mawili, ukamuua msanii kwa sababu ukija kuondoka na yeye kama umeshazoea pale ndio mnakufa hivyo, kwa sababu kuna hakuna sanaa tena. Umeshanielewa? So ni mziki mwepesi, that's why unaona watu wengi sana wanafanya mapiano. Mtu anaweza akawa ni DJ lakini amua mimi ngoja nipige mapiano bwana.
Ndio.
Sitafanya kitu hiyo. Imeondoka. Kwa hiyo ni mziki mwepesi, that's why unaona watu wengi wanafanya, sio kwamba eti umetuteka. Haujatuteka. Ila ni mziki mwepesi sana.
Ila ni mwepesi. Naomba tusichanganye mambo.
Simple sana.
Tusichanganye mambo.
Yaani hata mtoto sasa hivi ukisema umpigisha mapiano anapiga vizuri tu.
Yeah. Okay.
Au.
Akilia kwenye mapiano tayari ni style ile ni ya kulia.
Bana Genius Jini ana kazi na Jay Melody ambayo ni Zouk pia.
Ana kazi na Jay Melody. Ndio.
Si ndio?
Ah.
Anakutudhihirishia kwamba tunairudisha Zouk tutoke tulipo. Ile tempo ngapi ile?
Ile zuku mimi mara nyingi napigaga kama 102.
102. Iko so down yani, ina utulivu fulani upate kusikiliza melodies na nini na nini na nini.
Okay.
Tunaweza tukaisikiliza kwanza.
Hakika unaisikiliza hapa inalia kwa mara nyingine tena ndani ya Planet Bongo. Enjoy nayo juu kutoka kwa Genius Jini pamoja na Jay Melody, unaisikiliza ndani ya Planet Bongo. Kwa hiyo video yake vipi, ni ya uwekezaji, ni mambo ya gharama ama ndo hilo lyrics tumemaliza nalo?
Hamna, tumefanya video kali kabisa ambayo ni official, sio lyrics.
Okay.
Zishaiti.
Na video tumebip zetu, watu wametupigia, tunaishi nao kama kawaida.
Okay.
So ni tunatoa Jumamosi. Kazi nimeshaipandisha YouTube jamani, nasubiria time tu.
Yes. Okay.
So yeah, ni video kali sana, watu wasubiri kuona vitu tofauti kama tulivyofanya vitu tofauti kwenye audio.
Sema umecheza vile vile tu kama nakupenda tu.
Safi.
Au hujasikia vizuri?
Vite au na kuimba?
Iplay inapoanza hiyo ngoma.
Maana hapana, huko umeona unavyoimba tofauti na zuku.
Inapita nakupenda we.
Wewe alafu uelewe hivi.
Ndio.
Uelewe zuku. Zuku is the same groove kasoro kodi. Groove nikimaanisha ni ile ka. Ushanielewa? Hiyo ndio groove. Sasa zuku zote zinakuwaga hivyo. Hazijaibadilika, labda ni kodi.
Si ndio?
Okay.
Zile chords labda unaweza kusema ndio tofauti.
President anasemaga somo hili litaendelea kesho muda kama huu tena. Hapa hapa Planet Bongo.
Genius, karibu sana Planet Bongo. Kama una lolote la kumaliza, sio vibaya ukawaambia watu wanakusikiliza sasa hivi.
Jamani, nashukuru sana kwanza kwa kuwepo hapa tena kwa mara nyingine tena na tena na tena.
Yeah.
Pili, kazi yetu ndo hiyo imetoka watu nashukuru pia kwa support zao kwa sababu inakafanya vizuri Boomplay wapi kwenye platforms zote. Tatu, jamani mnipigie kura japokuwa mmesahau kuniambia mnipigie kura, nipo kwenye tuzo hizi za East Africa.
Okay.
Hiyo naombeni kura zenu. Kitu chengine nawapenda sana.
Oh yeah.
Yeah, I'm done.
Basi vizuri bwana, naendelea kuenjoy.